Idara ya usalama inapoendelea kuchunguza madai ya uvamizi katika majengo ya aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i. Waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki amesema serikali imeweka sera zitakazohakikisha wanamwadhibu afisa yeyote wa polisi atakayepatikana akimwadhibu mshukiwa yeyote kwa njia isiyofaa iwapo mshukiwa yule hahatarishi usalama wa Wakenya au maafisa husika.
Night raids, inhumane treatment, and dramatization of arrests are not part of the policy of this administration's criminal justice system. Violation of this policy guidelines by any security officer will attract punitive actions against any culpable officer.
Kindiki akiongeza kuwa serikali itaheshimu uamuzi wa idara ya mahakama kuhusu kesi inayomwandama Matiang'i baada ya idara ya upelelezi kukamilisha uchunguzi wao.
The government will equally respect the decisional independence of the DPP, and should any person be prosecuted as a result of these investigations, the government shall respect the outcome and decision of the courts.
Kando na hayo, kufuatia kisa kilichotendeka siku ya Jumanne baada ya kinara wa Azimio Raila Odinga kusema angewaamuru wafuasi wake kuingia katika majengo ya DCI kwa lazima.
Any person, regardless of their rank in society, who even attempts to threaten to forcibly access security facilities or intimidate officers on duty will be dealt with firmly, ruthlessly, and decisively in accordance with the law.
Kufuatia kudorora kwa usalama katika maeneo ya Bonde la Ufa, serikali imeahidi kutangaza mikakati mipya hapo kesho itakayohakikisha wanapambana na wahalifu wa wizi wa ng'ombe kikamilifu.
Tomorrow, we will be announcing new measures in the affected areas, which new measures will entail phase 2 of this operation, and which new measures are going to turn around that operation to make sure that we stamp out the impunity of criminals, the cheap antics, theatrics, and maneuvers that these criminals continue to depict simply because they have done it before and succeeded.